Pamoja na uchafuzi huo huo, iko mitaa ambayo sisi tumeshinda. Pamoja na uchafuzi na uhuru aliofanya, sisi Kibamba zaidi ya mitaa 15 tumeshinda, lakini matokeo yakageuzwa. Mfano, ukienda kata ya Mbezi, mtaa wa Luisi na mtaa wa Msakuzi, pamoja na wizi na uchafuzi ambao umefanyika, hii mitaa tumeshinda. Mtaa kata Kibamba, mtaa wa Hondogo, Kibamba yenyewe, ukienda Kwembe, mtaa wa Kwembe, kule Kingazi A na B, na ukienda Goba, Kinzudi, pamoja na mitaa mingine, pamoja na huo uhuni tumeshinda mitaa 16. Sasa kilichofanyika ni nini? Wasimamizi wa uchaguzi wakakataa kutoa takwimu sahihi, wakagoma kuwatangaza wagombea wetu. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu nikiwa mtaa wa Luisi ambako vurugu zilianza, na hata kwenye vyombo vya habari tumerusha. Mtaa ule msimamizi wa uchaguzi anakataa kufanya majumuisho ili amtangaze mshindi. Sasa mtaa wa Msakuzi Chadema nafasi ya mwenyekiti tumepata watu 729, kura 729. CCM kapata kura 707. Baada ya kutokea vurugu kubwa sana, mimi kama kiongozi nikaona pale patakuwa na uvunjifu wa amani, nikachukua jukumu la kumpigia OCD kwamba tunaomba uje hapa mtaa wa Luisi kwa sababu tunaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. OCD akafika majira ya saa 3 akiwa yeye na askari wengine. Sasa mwanzoni nilizungumza kwamba jeshi la polisi limehusika pia kuihujumu Chadema, na hapa nilishuhudia wazi kabisa OCD mwenye dhamana ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya hii ya Kibamba kwa kipolisi, lakini yeye aliazimia kumwambia mtendaji atoe matokeo ya uongo. Ndipo mtendaji akatoa matokeo ya uongo, zikazuka vurugu kubwa sana. OCD wakampakia mtendaji kwenye defender, wakakimbia naye. Baada ya OCD mwenyewe kuchukua pisto yake akaanza kupiga risasi juu kutawanyisha wananchi. Lakini wananchi pamoja na risasi, lakini bado hawakuondoka, waliendelea kudai haki yao. Ndio maana nasema hivi, jeshi la polisi limehusika kwa 100% kuhujumu uchaguzi huu na uchafuzi huu. Wakaenda Msakuzi, walolifanya vile vile mtaa wa Luisi, wakaenda tena OCD wa Gogoni akaondoka tena na kikosi chake, akaenda tena kulazimisha matokeo ya kweli yakabadilishwa. Wakaondoka mtendaji yule, wakakimbia naye. Siwasingizii, naongea kwa ushahidi ambao ninao na picha tunazo.